Mtazamaji wa Faida Online TV, katika msimu wa korosho uliopita tuliwahi kuripoti taarifa kuhusiana na wananchi wa kata ya Nanguruwe halmashauri ya wilaya ya Mtwara wakidanganya taarifa za idadi ya mikorosho pamoja na mashamba yao, wakiwa wana hofu ya kwamba serikali pengine ingewakata kodi yoyote, ikawapata changamoto ya upungufu wa pembejeo kutokana na hicho ambacho wamekifanya. Leo nipo katika kijiji cha Namdohola katika kata ya Nanyanga halmashauri ya wilaya ya Tandahimba, ambapo afisa kilimo katika kata hii ameamua kuja katika mkutano wa kijiji kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na umuhimu wa kutoa taarifa za kweli juu ya idadi ya mashamba na idadi ya mikorosho katika mashamba yao. Jina langu naitwa Habiba Mpimbita kutokea hapa kata ya Nanyanga halmashauri ya wilaya ya Tandahimba. Tafadhali baki nami.
Kwa majina naitwa Sharafi Abdalla Manjavila, ni afisa kilimo ngazi ya kata ya Nanyanga. Siku ya leo tumekuja kijiji cha Namdohola kutoa elimu kwa wakulima kuhusiana na zoezi la usajili wa mashamba na kuhuisha taarifa kwa wale wakulima ambao taarifa zao hazikuwa sahihi kwa namna moja nyingine. Aidha, wakati wa usajili mwaka jana walipunguza idadi ya mikorosho au idadi ya hekari. Kwa hiyo kupitia mkutano wetu wa leo tumekuja kuwaelekeza au kuwaelimisha watoe taarifa zao sahihi ili waweze kupata pembejeo kulingana na ukubwa wa mashamba yao na idadi ya mikorosho na hekari pia. Kudanganya kwao taarifa zao kuliwapelekea kuto kupata pembejeo kwa wingi. Kwa mfano, mkulima ana hekari 10, alikuja kuonyesha hekari 5. Kwa hiyo hekari 5 idadi ya mikorosho haiendani, ilimpelekea yeye kupata pembejeo kulingana na kile kiasi au kiwango cha hekari alichokionyesha tofauti na anachokimiliki. Baada ya elimu, matarajio yetu kwa wakulima, mkulima atapata pembejeo kulingana na kiwango chake halisi cha mikorosho ambayo ameieleza baada ya kufanya uhakiki au kuhuisha taarifa zake. Kwa hiyo matarajio yetu ni kuongeza uzalishaji kwenye zao la korosho kwa sababu mkulima atapata pembejeo kwa wingi kulingana na ukubwa wa shamba lake ambalo tumefanya uhakiki au kuhuisha taarifa zake upya.
Mimi naitwa Abdalla Muhammad Ismail, mkazi wa Nandaola. Mimi nimenufaika vizuri sana kwa maelezo ya afisa kilimo, tena ninashukuru. Sasa hivi ameniamsha wakati tulikuwa hatujui kitu, kwa hiyo nimefurahi. Kudanganya mashamba, mimi sidanganyi, mimi nasema kweli. Elimu hii itanisaidia, najua nitajua kwamba nitapata dawa kulingana na usawa wa shamba langu.
Jina langu naitwa Mr. Abdalla Masudi, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Majengo. Tena mimi naona elimu mzuri sana na changamoto kubwa sana katika upande wa wakulima, kwa sababu tumepata ufanuzi mkubwa katika upande wa wakulima, kwa sababu mambo mengine tulikuwa hatujui, lakini leo afisa kilimo alipokuja hapa ametuelekeza hali halisi jinsi ya ukulima,
Ulishawahi kupata lawama yoyote katika misimu iliyopita kutokana na udanganyifu wa taarifa na vitu vingine, changamoto za wananchi zilikuwa?
haswa hususan kwenye habari ya kilimo cha korosho. Maana mali zinapandana pandana, lakini leo tumepata mchakato kamili.
Naam, kama ambavyo umesikia wananchi namna ambavyo wameipokea elimu hiyo na kuahidi namna ambavyo watakwenda kuifanyia kazi na kutoa taarifa zilizo sahihi kwa manufaa yao. Kutoka hapa katika kijiji cha Namnola, kata ya Nanyanga, halmashauri ya wilaya ya Tandahimba, naitwa Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.